Ndavuka hiyo ya kwanza, ndaingia kwa ya pili kusudi tutembee mbio. Luka 7:1 hadi 5 na tutaendelea chini. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida moja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, sema habari ya Yesu, sema habari za Yesu, sema habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje aponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana. Sikia mambo walisema, napenda usikie kisema tena. Wakisema hivi, amestahili. Sema na ndugu yako, amestahili. Sema tena Bwana, ongeza tena, jitie peke yako, sema nastahili. Ambia ndugu yako pembeni, unastahili. Haleluya! Amesema amestahili, huyu amestahili umtendee neno hili. Ningependa kulala tapo nipachi hapo. Sikuombi tu, si vizuri tu, lakini anastahili. Unasikia kustahili kusema ana niseme lugha gani? Abongi osala yango. Il est digne que tu le fasses là. Arakwiriye, anasema tena lugha gani tena? He deserves na Kiingereza ni kusema kutomfanzia hayo ni dhambi. Ana vifaa vyote kusudi umtendee hivyo. Hamunisikie. Ni kama msichana ana mwenendo mzuri, alelewa mzuri, ana msemo mzuri, amesoma, ana jamaa mzuri, na kisha unaambia kijana wako ule fie wa Kajangu anastahili umuoe. Ni kusema ana vifaa vyote kusudi umuoe. Na mimi nasema leo unastahili akutendee neno hili. Haleluya! Haleluya! Yesu akutendee neno hiyo. Unastahili akupe mtoto. Unastahili akunyanyue. Unastahili akuponeshe. Unastahili akupanue. Sasa mniulize, kwani ni anastahili? Nini imemfanya yeye kustahili? Sasa kama anasema unastahili, kusema kuna vitu fulani unaeneza. Vitu gani unaeneza kusudi uwe unastahili? Sasa kwani unastahili ama kustahili kwako kunatoka wapi? Hiyo ndiyo siri ya mchana ya leo. Mbalama mbrotele bashata. Maana ama sababu analipenda taifa letu, na sio basi, naye alitujengea. Haleluya! Mambo mawili, sema ya kwanza, ya pili. Mko na akili, mrudie mara saba ile kitu. Ya kwanza, ya pili, tena, tena na tena. Na hiyo mambo inafanya aweje? Ni kama naweza kusema hivi, naweza kumwambia mama kwa ububi, nasema kwa tabia, nasema mama, mzigo wa roho yako inaishi, kwani bwana yako alifanya vitu viwili, alipenda kabila ya Mungu na alijenga nyumba ya Mungu.
Sema unastahili kubariki. Kama nikasema mchungaji, Bwana awatendee neno lolote mnatafuta atendee. Kwa mambo mawili. Ya kwanza, kupenda watu wa Mungu, kupenda watumishi wa Mungu, kupenda jamaa ya Mungu, kupenda waokolewa wa Mungu, na sio basi juu ya ile mlijenga, na ni mwanzo tu, mtajenga. Na kwa hiyo mbili mnastahili Bwana awatendee neno lolote linawalemelea rohoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini. Yeye anasema astahili, lakini anasha kumpigia maneno kule kama na anamtetea. Sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu askari nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hutafanya. Yesu aliposikia hayo alimpoja, akaugeukia mkutano aliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakakuta yule amefanya nini? Amepona. Kwa ajili ya nini? Kwani bwana yake ama bosi yake anastahili. Na Yesu akamtendea ile aliomba, kwani anastahili. Na kustahili yake ni kupenda kanisa la Bwana na nini? Na kujenga nyumba la Bwana. Na mimi nina tabia sasa. Si mko na mahitaji mingi basi. Za mingi sana. Bamoya wayaoa, wapata tadote wanakawia. Wengine wanangoya ngoya ma promesa hazitokaki. Wengine wanapenda uamsho wa kiroho lakini wanaenda 3 pas en avant, 4 pas en arrière. Wanawaka moto leo, kesho kena wanakunywa tena ka 6. Wengine wanahitaji nyingi ya visa, waende wasome nje, hakuna. Wengine anza biashara hata huko Dubai na Hong Kong, lakini hakuna mtai. Wengine wameolewa lakini hawajazaa. Wengine wanahitaji nyingi sana. Wengine wanakodesha ama wana rent nyumba, lakini miezi inakuwa miwili hawajalipa, na sukusuku iko nyuma mgongo yao. Na wengine wanagonjwa hata afya zake, leo hypertension, kesho diabetes, sukari nyingi, hivyo na hivyo. Hizo ni hitaji. Na mimi nasema leo uwe mtu wa kustahili, Mungu akutendee hiyo neno kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Uwe wa kustahili. Na unakumkumbusha Mungu leo, Mungu, hiyo nguzo hiyo pilone hii ni fedha zangu, uiangalie, unikumbuke, ufanye haya mambo. Mungu, hiyo taa, na mimi siku moja pesa ziko nimejifunga funga nikalipa na mimi taa, na mimi uangalie hiyo taa unikumbuke. Na Mungu, hiyo madhabahu, na mimi siku moja wameleta pesa, sikuwa na nyingi kabisa, nikafunga funga mkaba nikapanda. Unikumbuke, useme ni style na mie unifanyie kitu. Usiwe nyumbani kwa Mungu naona kitu ya kukumbusha Mungu. Itakuwa bala, itakuwa aibu, mumashi itakuwa buhanya. Inabidi na wewe una kitu ya kuonesha Mungu, na mimi ni pale kabisa. Na mimi ni pale kabisa. Na mimi ni hapa kabisa. Na mimi ni maombi, na mimi ni kufunga. Kusudi uwe wa kustahili. Na mimi nasema hivi, mtu wote alipana kwa nyumba, leo uwe wa kustahili. Mungu akutendee neno hilo, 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 hilo. Alitenda hilo neno hilo. Na Basi mtu aliye na ugonjwa hapa mwa hii nyumba leo alikuwa nayo na inakawa sana, na inakawa sana, na wanangu wamesema hakuna njia, ni kansa ya kizazi. Kama mtu wa Mungu, kama mtu wa Mungu anayetumikia Mungu bila unafiki, bila kuchanga changa, nasema unastahili kupona, unastahili kupona, unastahili kupona, unastahili ushuhuda mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima kama vile mtumishi wa ule Bwana. Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 9 hadi 1 na 5. Naenda. Yule mwanamke akamwambia mume wake, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara. Ile neno inaniwaa sana, inanipata nguvu ya kulala, haja kulala usingizi hapa madhabahuni. Iko mtu mtakatifu, iko si mtu kabaila, si mtu wa kuzoea, si mtu pambafu, si mtu wa kuchanga changa, si mtu hovyo hovyo, si mtu tu, mtu mtakatifu. Mungu anikopeshe neno, anikopeshe maneno. Huyo mtu anapitaka kwetu hapa kila siku. Huyu si mtu tu, si Muhavu tu, si Moshi tu, na si Mnyarwanda tu, na si Murega wa Lungu tu, au hawa Shabunda au Wamwenga au Kibutu, si Murega tu ovyo, si Mfulero tu wa pembeni mpeni hapo, si mtu tu, lakini kuna kingine kitu kikubwa, ni mtakatifu, ni mtakasiwa. François anasema cet homme est un saint homme de Dieu. Il est saint, il est tena ya kushangaza, muangalie ya kwanza wanasema mtu huyu ni mtu, lakini kumbuka wanapitaka kwake watu, kwani yeye alikuwa na yeye Gehazi, ilikuwa Elize na Gehazi. Hakumtaja Gehazi juu Gehazi alikuwa macho macho hivi alikuwa changa changa bwana. Hasemi watu, anasema mtu, kwani mtu ni mtu aliyetakasika. Anasema mtu huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Naomba waseme hivyo kwa karti yako. Naomba wakutaje vile kufuatana ikawa. Naomba iwe jina lako. Naomba uitwe hivyo. Waseme kwa mahali unakaa, huyu baba, huyu mzee wa kanisa ni mtu mtakatifu. Si mtumishi wa Mungu tu, si msema neno ya Mungu tu, si mnenaji tu, ni mtu mtakatifu. Unajua, nafurahi Mungu, niko quartier industriel, niko pembeni ya Nyamugo na niko fasi kwenye nilifanya dhambi mingi na niliharibikia sana, kuharibika. Unapoharibika, babangu ananiangalia siku moja hivi analia, vya analia. Nishafaa 3 jours mufikini, kiatu hakuna talo juu, 3 jours ya pombe busubuhi magharibi, busubuhi magharibi, busubuhi magharibi. Mzee, mimi nasimama hivi na daka kazi, niko napandisha makazi ya munane. Kulikuwa kuzee yangu mmoja alikuwa na taxi moja Mercedes 190, jina yake Ildefonse. Alikuwa Kaboza. Hapa bana bayo wanamuiwa Kaboza, ni kuzee yangu, mtoto wa shangazi yangu. Hapa Kaboza alikuwa hapa. Njoo na kamata kazi ya munane na nyangua hivi ba kazi ya 12 bouteilles ya Primus inanirudia yote ya kutipuka hapa, ya kuripuka hapa, ya kuripuka pale. Mama yangu anakaa anakimbia, anakufa rena.
Anafika, anaita baba. Mama yangu jina yake ilikuwa Godelive. Waliwaua Gisenyi pale. Walikatakata kichwa na kuvunja hapa hapa Gisenyi tu. Baba yangu, mama yangu anaita baba, anasema Saturni, Saturni, Saturne ilikuwa Saturnina ama Saturne. Mama yangu ilikuwa Godelive, anamuita baba yangu juu ya kisheri, anamuita Godere, Godere. Na anamuita Saturni, Saturni, Saturni. Mama anasema Saturni, Saturni, anaita baba yangu. Baba anakimbia mbio. Anikuta hapa anasema hivi, hapa chupi inabomoka saa bombe hapa. Anaangalia. Kisha mama anaambia baba, huyu mtoto wetu atakufaka. Hatuifasalifia. Baba anamwangalia, unasema atakufaka, ashakufa zamani, hakuna kumzika. Na akalia di, akalia di. Yesu apewe sifa, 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 Yesu apewe sifa. Sifa kwa Bwana. Ah! Haleluya. Haleluya. Baba akamwambia mama yangu akufa. Ashakufa zamani. Kuzika ndio problem. Hawezi kuamini kama huyo mtu ni mimi. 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 Ndio maana naambia Wakristo, kama unachanga changa, rudia kudunia umalize hamu. Sasa unaisha hamu njoo ukuye. Ungalike na hamu ya katumbako wende umalize. Hamu ya kutubafie wende umalize. Hamu ubandi wende usimalize. Usio kuchanga changa kwa nyumba ya Mungu. Ukasikia unachoka, unalemelewa, kuya. Tuna Mungu mwenye anatengeneza kama anatengeneza, anatia watu kwa laini. Leo mie baba watoto watano nishaoesha. Watoto wote wa mwisho kuna vendeza. Niko na miaka ya bajukuu na bakwe na bamukwe tu. Lakini ungeniona mimi sikuwa na espoir. Lakini leo napenda waniite hii jina. Huyo mtu anapitaka hapo ni mtu mtakatifu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu tu. Tunasikia watu wakisema sema, wakino wanasemaga hivi, mtu alobaka bien, aloba nzambe, aloba nzambe. Abakisa, I parle bien. Nana ibisaki parler bien. Bongo na motema tu parler bien. Il parle bien, anasema mzuri, kisha anasema mzuri, anaenda kumzinifu hapo hapo. Anaharibu wasichana kwa kwaya, wanaita mtu wa Mungu? Hapana. Hatuitiwe kusema mzuri. Tunaitiwa kwa watakatifu wa Mungu. Watakatifu wa Mungu. On n'est pas appelé à parler bien. On est appelé à paraître bien, être bien devant le Seigneur. Des saints hommes, des saintes femmes de Dieu. Nchi inaharibika. Mtu anaikala mapumbavu, usharati, nini, pombe. Na anapenda pale pantalo apatishe watu mtumishi wa Mungu. Uwe mtakasi kwanza, acha kutishana. Huduma si pantalo hapa na kravati na kutishana, ni utakaso. Huduma ni kuwa na ushuhuda. Huduma ni kusema anayekujua nyumbani, anakujua madhabahuni, aseme huyu mtu, huyu mtu. Kisi mnamuona hapa mbele, ndio kisiko kunyumba na kanisani. Mtu mtakatifu wa Mungu. Okay, na kuomba tumfanyie chumba kidogo akutane na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia hivi, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana. Napenda ile kitu Bwana naye siku moja. Napenda ile siku mama isema, akasema mlinifurahisha sana. Sasa sema niachilie neno. Ayanda la makrube prata. Na kuomba akamwambia Gehazi, naye sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii. Oya baba ba. Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme? Ndio kuona His Excellency Felix Tshisekedi, tumwende tumtafute, au kwa amri wa jeshi au general komanda wa Bukavu, tumseme, nikusemee kwa chef, kwa president au kwa general. Huyu mama alikuwa danger. Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu, ndi mwana weka hoshaho koko oliha emwiru hano ndahandi hahano osho hano na ikala watu yangu bwana, huyu ni kuzine, huyu ni shangazi, huyu wa mdogo na general ni mipa yangu, donc sina besoin na ikala watu yangu sinisemea me hitaji kingali kitu hitaji ile ni kutosha munjia. Akasema basi atendewe nini? Mtu wa Mungu alifurahi, anapenda afanye kitu bwana. Gehazi akajibu, hakika hana mwana. Na mimi nasema hana bwana, naongeza hana kazi, naongeza hana gari, naongeza hana nyumba, naongeza hana visa, naongeza hana masomo, naongeza hana wandugu, naongeza anadharauliwa, naongeza. Haleluya. Unajua saa ingine haujui kama unahitaji, mpaka Roho wa Bwana anakuwashia matalo ujue unahitaji. Kisha anasema nifanye nini? Akamwambia ye, Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia kamwite, kamwite. Na anasema kuya bwana, kuya. Kamwite sasa, nakuita, nakuita sasa. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kwa mlango? Naye alipokwisha kuitwa akasema mlangoni hivi, ndalama kutumele petalamata lafre shataya. Akasema la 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 la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu. Akasema panapo wakati huu mambra, panapo wakati huu shala prete bala, panapo wakati huu mwakani. Ayayayaya, siyasema wana una panapo makati hii mwezi wa tano kama huu mwaka kesho, ukumbatie, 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 ukumbatie nini? Kumbatie nani? Mwaka ujao tarehe hii ukumbatie mtoto mwanaume, ukumbatie jibu ya maombi yako, ukumbatie, ukumbatie, upokee na ukumbatie. L'année prochaine, à une date comme celle-ci, que tu tiens dans tes mains, mwaka ujao kama huu, tarehe kama hii, mwanaume, mtoto mwanaume, mtoto mwanaume, mtoto kianaume, kitoto kianaume. Mwaka ujayo tarehe hii ushike ushuhuda wako. Labrashale rabrashete la krosha faleta rabrashate kalamambre falama shataka yateke raprashate labo prashatere makatelelebo pafalalela yateshe sokote pra. Yesu yu Bwana, Yesu yu Bwana. Mwaka ujayo tarehe hii ukumbatie. Ukumbatie. Hitaji inamaliza miaka mingi kwa maisha yako. Miaka imekuwa nyingi unahitaji hii, lakini mwaka ujayo tarehe hii ukumbatie ushuhuda wako, ukumbatie kutenda kwako, ukumbatie mtoto wako na umuoneshe. Flam, shalom, krik, labrashata, rukrobashete, flamanderebo, shatela katele, raprashata, shaetama, rakorobo, pafalalela, rasheaba. Sijui hitaji yako, sijui mzigo wako, sijui kulemelewa kwako, lakini sana pia Mungu nasema mwaka ujayo tarehe hii ushike ushuhuda wako, uoneshe watu wote kama Yesu anajibu, Yesu anatenda, Yesu anainua, Yesu anafungua. Sheambra falama shiketele brashatarekele fala shelendelebo pafalalela krokode la shia pakale landera shata shikit makata. 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume. Wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyosema. Napenda nikarudi kwa Bukavu nikutane ushuhuda wako, nikutane ushuhuda wako, nikutane ushuhuda wako, nikutane ushuhuda wako. Oh, tumalizie hapa na hii maono hii. Waebrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha. Kwa nini wanakesha? Kwa nini wanaangamizwa na nini? Wanalemelewa na nini? Roho zenu. Na Kiingereza wanatia pale nafsi zenu, kama watu watakao hesabu ama kupana ripoti, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni. Kwa nini? Maana isingewafaa nyinyi ama haitawabariki nyinyi. Namaliza nikisema hivi, kwani inabidi tuombe kidogo. Yes, Yesu ni Bwana. Unajua Bonane, mchungaji Bonane anaonekana ni mdogo, lakini sio mwongozi wenu, baba yenu. Na kama mkamshika hivyo akaikaa kwa koti ya baba yenu, atawabariki. Kwani mtoto wa Mungu akafurahi kuroho, anaachilia mafuta.
Lakini mtu asiyepokelewa mafuta haitoki. Mafuta inatokana na jinsi wanakupokea. Siku moja nikamwambia watu wa kanisa langu zamani, leo kutakuwa miujiza. Wakaambiana, sisi tunakuwa naye kila siku hapo, na wakaoa miujiza yote. Lakini nilipoenda India nikawaambia leo kutakuwa miujiza, wakasema huyu bwana anafanya iko siri. Wakakongomana Wahindi na wengine. Nikasema leo Mungu ataonekana. Mroho nasikia anatetemeka, lakini nje nakiri bwana. Na Mungu alitizama. Biblia inasema hivi, mkawatii, mkawaheshimisha, mkawapenda waongozi wenu, hata kama hawana kifua kabambi. Kutii yenu itaachilia mafuta. Unaona, Elizea hangeachilia miujiza ya mtoto kama huyu mama hakumtii. Huyu mama alimheshimisha, akasema huyu mtu ni mtu mtakatifu wa Mungu, na hivi ana karakteri ya kimungu, tumheshimishe. Wakamjengea juu, wakamtilia kameza na kataa. Hiyo kumuonore ikalibere. Najua leo sitawabariki, atawabariki, tamgusa kwa mabega. Leo sitawaombea, ataombea. Mafuta ndani itashuka. Aha. Walipomwamini, walipompa gharama, ikamjenga. Nashangaa sana kuona watu wanaheshimia wageni kuzidia baba zao. Wakapata mgeni, waenda nyuma yake, mtu wa Mungu nitie mikono, mtu wa Mungu hivi. Mko na mikono ya adabu pale, mko na mikono ya danger pale, mko nayo. Na mimi zamani nilikuwa nazarawika kwangu, watu wanaona tu hapo MASASU ni hivyo tu. Sasa nikamwambia Mungu, mimi ndio sina mafuta, niko na mawesa au tuko na rezo. Mungu ananiambia hapana, waangaliki vipofu, wajua kitu gani tena ndani yako. Siku watajua watapokelewa. Wanasikia habari, alienda India, alienda Kinshasa, alienda huko Tanzania. Nguvu za Bwana zimeonekana. Sasa gani hazikuonekana hapa? Kama unipokea, sitaachilia kitu. Kitu inadependa kisha unipokea Bwana. Sasa leo huyo ataachilia. Na ataachilia, tutakuwa na koro naye, tutaemezana naye. Hata watu watafuka kwa kanisa. Hii kanisa mkapenda neno, mkapenda maombi, na mnarudia siku mlongo, mnamheshimia yeye kama vile anaheshimia yeye, mafuta itatiririka, watu watafunguliwa, magonjwa itapona, umasikini itaisha, na laana itaisha. Hamtabarikiwa tu, mtageuka chemchemi ya baraka. Hamutakuwa vikapo, mtakuwa mti. Hamutakuwa vikapo. Kikapo unaweza pora kwa kikapo, hawezi pora kwa mti, kwani kwa season itauta tena. Nimekuja hapa kuwaelezea, mumeheshimisha Mungu mkajenga hii, lakini nyumba ya Mungu si hii tu. Nyumba ya Mungu ni taifa ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni waongozi wenu. Nyumba ya Mungu ni katikati yenu, ni dada, ni ndugu. Nyumba ya Mungu si tofali tu, kuna ingine vitu. Na wakati rafika mtume wa mishonari, ndakuja mwaka ujayo, nitauliza, hata siku hii nitauliza, ulishakamata mtoto wako wa kiume Ushamkumbatia. Kwani Mungu si wa uzali, hawezi, si mwanadamu. Aliyesema, aliyetamka, aliyenena atatimiza. Ndugu Bwana Nenjo, takamata yangu, siogope. Na nyinyi mtapiga magoti.